Upo mgeni, hujui tulianzia wapi na tunaenda wapi, tunaweza tukakutambulisha somo ambalo tumetembea nalo linasema ni UAMSHO na NYENDO ZAKE, UAMSHO na HATUA ZAKE.
Sura ya 25 mstari wa kwanza. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesha, kwa sababu hamwijui siku wala saa.
Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ndo maneno ambayo yako kwenye mkutano huu. Moja kwa moja nianze kutembea na tukio la usingizi mzito. Usingizi mzito tulitafakari tukagundua ni namna watu wa dunia hii ambao walishakajichanganya na uzuri wa hii dunia, mambo mazuri yanayoonekana kwao yana faida kuliko zaidi faida ya kumtumikia Mungu. Kwenye kitabu cha Malaki kuna malalamiko ya Mungu kwamba Mungu anasema, mmesema maneno magumu sana juu yangu na mmezungumza kumtumikia Mungu hakuna faida. Tumepata faida gani kwa kwenda mbele za Mungu na kwa kunyenyekea? Kama Mungu analalamika, anamaanisha kwamba watu wengi wanaogopa sana kumtumikia Mungu. Mimi sidhani kwenye akili yangu kama nitakuunga mkono kwamba na wewe ni mwana wa mwisho wa siku za mwisho, wakati unaogopa hata kumtumikia Mungu. Sidhani kwenye akili yangu kama nitakuunga mkono. Mawazo yangu kabisa hayaridhii hata kidogo. Mtu unayeogopa kusimama kwenye nafasi ya utumishi na bado unajitaja wewe ni mwana wa mwisho wa siku za mwisho. Sidhani. Hii inaonekana wazi kabisa kwamba mtu yeyote asiyekuwa na ajenda ya Mungu wala wazo la Mungu katika uso wa dunia yuko ndani ya usingizi mzito ule ambao amelala wala hajui tukio linalokuja. Ajenda hii iliposomwa jana ilizungumza kwamba Mtu asiyejua hatari ya baadaye, kwamba hapo baadaye kuna hatari ya namna gani, amelala. Hakuna hatari ya aina yoyote unayoiona iko mbele. Wewe ni mtu uliyelala usingizi. Kwenye ufafanuzi wangu hapa nimeandika hivi: kama hauna ajenda yoyote ya kumtafuta Mungu, sio rahisi kufahamu chochote kumuhusu Mungu. Sikiliza sentence yangu nilivyoanza nayo. Kama hauna ajenda yoyote ya kumtafuta Mungu, sio rahisi kufahamu chochote kuhusu Mungu. Hauna ajenda yoyote ya kumtafuta Mungu. Ndio hii jana nilizungumza. Wengine wanasubiri kuomba mpaka upigiwe kelele. Kwa nini? Unataka upigiwe kelele na mtu kwamba funga maombi. Kwa nini? Wewe mwenyewe ndani yako hauna ajenda hiyo, hauna uzito, hauoni kuna haja, hauoni kuna sababu ya kuomba, hauoni kuna sababu ya kumtafuta Mungu. Sasa Mungu anakupa hayo mambo kwa namna ipi? Hata wewe unafikiria yaje kwa namna gani, yaje kwa namna gani ndani yako? Wewe mwenyewe hauna ajenda. Kama hauna ajenda yoyote ya kumtafuta Mungu, sio rahisi kufahamu chochote kumuhusu Mungu. Hata wazo la Mungu huwezi ukaligundua. Mungu ana mawazo mengi sana. Miaka ya nyuma nilisoma mawazo ya wanasayansi wa sasa hivi. Miaka ya nyuma nilisoma mahali mawazo ya wanasayansi ya kwamba je, hawawezi wakarusha chombo angani ambacho kitanasa maneno ya Yesu alivyokuwa anaongea kwa sauti yake mwenyewe. Licha na waigizaji tu wanaoigiza Yesu alifanya hivi, alifanya hivi, hawawezi wakarusha. Hilo lilikuwa ni wazo. Lakini mimi nikwambie, hata hapa tupo tumetulia, tumenyamaza, hatusikii kitu. Ni mimi tu ninayeongea, mnanisikia. Hata mimi hapa nikizima mic ninyamaze, wote hatutasikia kitu kinazungumza. Lakini kunyamaza kwetu hakumaanishi kwamba hakuna hapa mawimbi yanayotembea. Sio, unanielewa? Hakumaanishi kwamba hapa tulipo hakuna mawimbi yoyote yanayotembea. Ukitaka kujua kuna mawimbi yanayotembea, fungulia redio sasa hivi hapa itakushikia mawimbi mengi. Radio Free, Radio One, Kwizera. Sasa umeipataje usipofungulia? Yaani mahala popote kuna mawazo ambayo yamefichika na yanajulikana kwa watu ambao wameamka, hawajalala. Maana kama hujafungulia kitu chochote kutafuta mawimbi, na mawimbi hayana haja na wewe. Hauna redio, unailizia kupitia nini? Sikio lako. Utafungulia sikio lako uanze kusikia redio inaongea? Unatakiwa kuwa na chombo cha kufungulia ili unase yale mawimbi. Bwana asifiwe. Tunatembea pamoja. Ndio maana kwamba Mungu ana mawazo, lakini kama hauna ajenda ya kuomba uyatafute mawazo ya Mungu, yajeje kwako? Yanamfuata nani? Redio inalia kwa mtu ambaye hana redio. Bwana Yesu asifiwe. Umetokea nchi gani wewe? Unawaambia watu ngoja nikasikilize taarifa ya habari saa 7. Alafu nafika unakaa kwenye mti kama huu. Redio ya kunasa mawimbi haunayo. Alafu umesikiliza taarifa ya habari hivi na akili timamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikaandika hivyo, cha kuongeza nikaongeza.
Mungu ana mawazo anayotaka kuyafanya duniani. Ana mawazo anayotaka kuyafanya duniani. Nani anaweza kayanasa hayo mawazo? Nani anaweza kayajua hayo mawazo? Kama mambo yote haya hayapo, kuna usingizi, watu wamelala. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Kama haya mambo yote hayapo, basi usingizi, watu wamelala. Jana tukasomewa maandiko kadha wa kadha kutoka kwenye kitabu cha Mithali kwamba uamsho unafananishwa na mtu mwenye shamba moja la rutuba lenye uwezo mkubwa wa kutoa mazao, lakini mwenye nalo kila mwaka analia njaa. Wanaopita karibu na lile shamba wanalitamani kwamba hili ni shamba nikilipata hivi natoka kwenye shida, lakini aliye nalo hana habari. Wanawaza. Wakati mwingine maandiko yanatufundisha umezaliwa mtu wa thamani na karama yako na kipawa chako, lakini kwa sababu umelala usingizi, wala karama yako haifaidii kitu watu, wala Mungu hana faida naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama watu hawana uwezo wala hawana wazo la kuyashika mawazo ya Mungu anayotaka kuyafanya kwa watu, hivi Mungu anataka kufanya nini mwaka huu kwa watu wake? Mungu anataka kutekeleza nini mwaka huu? Biblia inasema, nilipokuwa msoma nilifundisha kitu hicho. Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Hilo ndio neno lake. Hata nyinyi mwenyewe mnajua imeandikwa wapi. Yeye ni mpya kila siku nini? Asubuhi. Ina maana kunapokucha tu Mungu ana kitu cha kufanya na ana wazo la kufanya, lakini kwa sababu kulitaka na wala huna haja nalo, huwezi ukalijua. Hata kwenye maisha yako alitaka kusemeshe. Mungu ana uwezo wa kukusemesha kila siku neno jipya, kila siku neno jipya. Lakini unaona kama tunafikia kiwango cha kutembelea mambo ya miaka 50 iliyopita. Leo si kwamba hayapo mapya, mapya yapo, ila ule uwezo wa kuyashika na tayari tuyaelewe, tuyafanyie kazi ndio hatuna. Kwa hiyo bado kuna usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna usingizi. Sentensi ya pili. Sentensi ya pili hapa ya kwenye usingizi. Kama mtu hafanyi katika wajibu wake, yaani anajua wajibu halafu hafanyi chochote katika wajibu wake. Wewe ni baba wa mji, halafu hufanyi chochote kinachomhusu baba wa mji katika mji ule, mji utaingia kwenye shida tu. Wewe ni mama wa mji, upo baba na wajibu wa mama, na wewe mama huwajibiki kwenye wajibu wako, japo unaujua. Huo mji utaingia kwenye shida, au hiyo ndoa itaingia kwenye shida. Angalia vizuri, ndoa haiwezi kafarakana bila mambo haya mawili. Kuna moja, kupoteza wajibu wake. Ndoa inaweza ikaingia kwenye mgogoro, maana baba ana wajibu wake kwenye familia na ana wajibu wake kwa mkewe. Mama ana wajibu wake kwenye familia na ana wajibu wake kwa mmewe. Sasa kama yupo na hawajibiki, wewe unafikiria nini kinatokea? Inatokea mgogoro hata wa ndoa. Ndio hapo nikasema kama mtu hafanyi, hawajibiki, hajishughulishi chochote juu ya wajibu wake, ni usingizi tayari. Wamekuweka mahali. Bwana asifiwe. Na ndio maana kanisa limepangiliwa. Kuna mwinjilisti, kuna mchungaji, kuna mhubiri, kuna mwalimu, kuna nani.
Na katika nafasi hizo zote hauwajibiki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa semina ya makuhani tuligundua ishu moja inayofanyika kwa walimaji wa mpunga au wa mitama. Tuligundua hilo linafanyika kwamba maeneo ambayo wanalima mpunga na ndege ni wengi sana, hawa kwelea kwelea wanaotembea kama wingu wengi sana. Sasa yawezekana kuna mahala hata wahamiaji wale walindaji wanaolinda ndege wasishambulie mazao labda ni wachache. Kwa hiyo kuna eneo tengenezwa jitu kama sanamu ya mtu ha? Na linawekewa na nini ile mkono upo. Wengine wanajitahidi mpaka wanalivalisha na shati na suruali. Bwana asifiwe. Hamjawahi ona huko vijijini inatendeka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo linatengenezwa pale, kichwa linacho na kofia linavikwa, shati linapewa na suruali linapewa, linatengenezewa na mti, na huko wanaweka udongo. Maana yake kwamba ni kama binadamu ambaye yuko tayari kufyatua, Yaani anatangaza hatari kwa ndege, lakini ni usiku, ni kuchwa, yani ni kuchwa kote, yani yeye ni hiyo tu ameshikilia, wala haachilii udongo wala haachilii mti wala nini, shikilia. Kwa hiyo ukipita mbali unaweza ukaogopa kwamba kuna mtu hapo anahamia, analinda ndege. Lakini ndege nao wanaweza wakapata akili wakawaza kwamba mbona tangu tumuone huyu binadamu, yeye mti ni hivyo hivyo, hawezi akachoka wala akapumzika kidogo. Watakuwa wanakuja kidogo kidogo ili wabaini kama kweli una uwezo wa kuwaponda. Watakuwa wanakuja, matokeo yake wanasogea. Kama wanaona hatua hazipo, watakuja kula mpunga hapo kwenye miguu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukafikiria mtu yeyote kwenye nafasi yake ndio hilo. Mchungaji yeyote anajua wajibu wake kwenye nafasi yake. Mimi sikutukani, ila ndo hilo. Ha? Limevaa vizuri. Na ndio maana hatuwezi tukategemea UAMSHO ikiwa wachungaji wanatembea tu, wanatembea kwenye mitaa, wanasema mimi mchungaji, alafu bwana hapa hatutukanani, tunafundishana. Umeamuaje kujiita mchungaji hata kondoo haunayo? Umeamuaje? Bwana Yesu asifiwe. Umeamuaje kujiita wewe mhubiri hata injili huhubiri? Yaani ukifika mahala pa sherehe, ukifika eneo mahala ambapo kuna milo, ukifika mahala ambapo labda kuna mahala wenye heshima wanatakiwa kujitambulisha, unakuwa wa kwanza. Mtume wa hujatumwa wala huna dalili ya kutumwa, unasema apostle. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu watu wanasubiri UAMSHO. Unajua namna vile sisi tunavyotazama ni tofauti kabisa na vile Mungu anavyotutazama. Bwana asifiwe. Angalia vizuri, wakati wa Nabii Samueli ameamriwa aende kwenye familia ya Yese. Alienda kibinadamu na kuona watu wenye madevu mengi, wenye vifua, wenye urefu wa kutosha. Anawaza haya ndio yanaweza kwenda kutawala nchi. Mungu anamwambia mimi sitazami hivyo, mimi naangalia kwa ndani. Kwa hiyo tunapozungumza UAMSHO na tabia ya usingizi, ni kila mtu aliyeko kwenye nafasi yake. Kama hawajibiki na hafanyi, asitutishe kwa kanzu, asitutishe kwa mkoti, asitutishe kwa kola. Hiyo yote ni usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Ni usingizi. Kuwa katika nafasi na bila wajibu wa nafasi, usingizi.
Tena wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akituona kwa mbali tuko vizuri. Yesu alizungumza utumishi wa kinafiki. Ole wenu Mafarisayo mnaopenda kuvaa makanzu marefu na kusimama njiani ili watu watoe heshima. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya watu kwenda kwenye usingizi katika somo la Yesu lina maana nyingi mno, maana linakumba dunia ilivyofuata mazuri ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Linakumba namna ambavyo watu waliookoka wako kwenye nafasi zao na hawajui kutumika kwenye nafasi zao. Usili eneo moja tu kwamba watu waliolala usingizi ni watu wa dunia, watu wa dunia. Tumeimbiwa hapa na mwimbaji akasema, umeibiwa, eh? Umeibiwa ulivyo si kama vile ulivyotakiwa kuwa. Halafu na wewe umeridhika tu kwamba nimetosha. Bwana Yesu asifiwe sana.